Hao ni mashabiki mbalimbali wa Simba wakiwa wanatoka uwanjani na kuondoka zao. Ni yote kwa yote ni baada ya timu yao mpaka sasa hivi kuruhusu goli 4 mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Bwana, uko vizuri?
Mambo vipi?
Safi, uko vizuri?
Niko vizuri vipi?
Pole kwanza.
Ah, fresh ni kawaida.
Mapema kulikoni? Mapema mlijipanga kulikuwa, lakini mapema kulikuwa hata dakika 80 haijafika mnaondoka uwanjani.
Ah, unajua mpira ni matokeo matokeo matatu. Kwa hiyo mpira ni kawaida. Unavyoona kama mpira ilivyotokea, lazima imetokea kama hivyo. Bahati haikuwa kwetu, wachezaji wamecheza vizuri. Siwezi nikamlaumu mchezaji kwamba hajacheza vizuri. Mchezaji kacheza vizuri, lakini bahati haikuwa kwetu. Ndio maana kama ndio hivyo wametupata. Wenzetu walikuwa vizuri katika upande wao, ndio maana wamepata.
Wanasema mlimaliza maneno wiki nzima, vipi? Mmeridhishwa na matokeo?
Maneno gani ambayo tulikuwa tunazungumzia? Unajua ni
Mlimetamba sana wiki hii ya dabi.
Kutamba ni kawaida kwa kila mtu, tuko pamoja. Hata wao wenyewe walikuwa wanatamba, sio uwezi kata, hakuna mtu ambaye anakuja hapa kwamba atafungwa, tuko pamoja. Kila mtu anakuja na matokeo kwamba mimi nitashinda, lakini kwa sababu haikuwa bahati, haikuwa kwetu, ndio maana ametushinda.
Mlitarajia matokeo haya?
Sikutarajia kwa sababu kwa timu yangu jinsi ilivyokuwa, mimi sikutarajia matokeo yawe hivi, lakini kwa sababu yameshatokea kama hivi, haina shida, fresh tu.
Mchezaji gani leo kwako unaamini wa Simba amecheza chini ya kiwango kweli kweli?
Mimi siwezi nikasema mchezaji fulani amecheza chini ya kiwango. Wachezaji wote wamecheza kwa kujituma. Siwezi nikamlaumu kwamba huyu mchezaji amecheza vibaya. Wote wachezaji wamecheza kwa kujituma. Bahati haikuwa kwetu. Ndio maana kama ndio hivyo imetokea, sawa.
Wanasema kuna kufungwa na kufunga, lakini sio kufungwa na mtani.
Ndio hivyo. Sasa kwani sisi hatujai kumfunga? Yeye mwenyewe tumewahi kumfunga. Kwa hiyo ni kawaida. Hauwezekani kusema kama labda sawa, hata kama amelipa kisasi ni kawaida.
Leo mnalipa kisasi. Mpira una mabaya yake na mazuri yake. Imagine shabiki kama huyu amependeza, amekuja kuishabikia timu yake, lakini aliyotokea uwanjani bwana, tunasema pole.
Ah, nishapoa. Nishapoa kawaida. Niliyajua haya. Ndio maana kila siku naongeaga sana kuhusu kocha. Kocha anakariri sana wachezaji.
Unatia huruma.
Yaani shida ya kocha anakariri wachezaji. Na unapokariri wachezaji, wachezaji wamechoka, ndio shida yake ndio ile sasa. Wachezaji pumzi
Nakupa pole kwanza, pokea pole yako.
nishapoa. Nishapoa bwana.
Ushapoa Mungu.
Nishapoa bwana.
Mungu ni wetu sote.
Wachezaji wa Simba pumzi zimekata.
Hauwezi kutufunga mara tatu mfululizo.
Wachezaji wa Simba pumzi zimekata. Na kukata kwa pumzi, kocha anakariri wachezaji, achanganyi wachezaji.
Lazima ikate.
Ndio shida ilikuwa iko hapo.
Ahmed Ally mwenyewe kashasema watu wanakimbia kodi.
Wanasema Manula kila mechi mkicheza na Yanga lazima afungwe.
Tumekuambiaje, nimekuambiaje? Shida ya kocha wa Simba anakariri wachezaji, hajui wachezaji waliochoka wala waliokuwa vizuri. Hajui.
Sasa wewe ukiangalia pale first 11 unatoa nani unamuingiza nani?
Anataka mwiza nani? Kwanza leo kama mtu kama kina ilivyo kama kina Ntibazonkiza, akina Chama sio kumaliza game.
Watu wenyewe hata parking hawana. Watu wenyewe hata parking hawana. Watatuambia nini?
Ntibazonkiza kama mtu kama Ntibazonkiza Chama sio kumaliza game.
Hivi Parking yenyewe
Shida ndio iko hapo sasa.
Pole sana.
Msimbazi.
Hayo
Zigo la lawama unampa nani?
Eh?
Zigo la lawama unampa nani?
Kocha mwenyewe.
Wamekuzibi.
Kocha mwenyewe hamna kocha mwenyewe.
Bwana, mambo vipi?
Salama dada, nipo vizuri.
Uko vizuri? Mbona dakika hata mechi haijaisha lakini mmeanza kutoka nje.
Mechi ishaisha, wewe unafikiri kunategemea kuna ushindi tena pale dadangu? Timu yetu tumeshindwa. Unaona kabisa kuna tofauti kati ya Yanga na Simba. Fitness level ya Yanga iko juu sana. Yanga anaweza kucheza mechi mbili kwa timu hii na bado wakawa wazuri. Simba wamecheza dakika 60, fitness yao imekwisha. Unaona kabisa timu inaanza kugawanyika. Na mwisho wa siku Yanga wanatumia quality players zao, wanaanza kufunga. Mimi narudia kitu kimoja, Tanzania hii hakuna mchezaji kama Aziz Ki.
We.
Tanzania hii hakuna mchezaji kama Stephane Aziz Ki. Hata msimu uliopita na msimu huu, pamoja na msimu uliopita alikuwa kwa nje, lakini mechi zote alizokuwa akicheza au akicheza mechi za kimataifa alikuwa akicheza kwa kiwango kikubwa sana. Aziz Ki amekuwa tofauti ya wote wale. Wanaweza wakamzungumzia Zizu, wakamwongezea labda Musonda aliyefunga goli, lakini mechi nzima ile ameamua Aziz Ki dadangu.
Mechi hiyo kaamua Aziz Ki.
Hey.
Nadhani leo hii haya matokeo ambayo mnayaona mliyatarajia wakati mna
Yatarajia. Hatujai kuwatarajia ya matokeo, lakini ndio yashatokea, inabidi tusonge mbele.
Niambie pressure ulionayo kwanza, unajisikiaje na kipindi ambako magoli haya yanaingia?
Dadangu, kweli hali sio nzuri, huoni majasho yanavyonitoka hapa. Sina zaidi la hilo dadangu, asante bwana.
Nasikia kwa Yanga tena wamekwisha wameongeza goli jingine.
Sijui, wala sijafuatilia.
Pole sana.
Asante.
Unaamini nani akutupia ile zigo la lawama?
Hapana. Sina.
Asante sana. Kufungwa goli 5 na mtani sio mchezo, ni kama wamerudisha ama kama wamelipa kisasi.
Niwapongeze Yanga kwa ushindi. Nadhani sisi goli 5 ni nyingi na ni nyingi sana. Nadhani viongozi ndio wataongea. Mimi kama shabiki na mwanachama Nimeangalia mpira, tumecheza ovyo, tumefungwa, tumekubali matokeo. Viongozi watajipanga. Asante.
Wakati unakuja pengine ulitarajia matokeo? Pengine lipi neno baada kiongozi?
Bado. Ushaambiwa asante.